Anything. Kwa sababu by the way tulizunguka sana, tulizunguka, tulikunywa pombe sana na siwezi jua. Sijui nasema aje.
Chesoni, Chesoni ni baba ya mtoto yako?
Lakini tunaweza tafutana.
Hapana, mtu anazima ajue mtoto wa baba ya mtoto ya nini yake. Manzi, wacha kunishaganya please. Nataka kujua.
Hapana, yeye akuje tu. Okay, tunaweza fanya hata hiyo DNA basi. Kwa hata mimi sijui baba.
So twende, ujui baba? Manzi.
Kuna acha, wacha, ngoja.
Hebu kama ni kama
Manzi, ujui baba ya mtoto yako?
Ah,
Manzi wa Meru ameconfirm mtoto ni kama anafanana na Chesoni.
mtoto mwenyewe sijui hata hebu sijui ndawatumia siku yenye nitafanya face reveal mniambie.
Manzi, ulipea Chesoni?
Sijui.
Manzi, Chesoni ako na ball.
Basi nilikuwa mlevi, tulikuwa walevi by the way.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wakonde wakonde, tukasweep, nikamuuliza, babe, na huyu wa matako ati usi huyu hata siwezi tamani, nishaona matako nyingi. Nikasweep tena nikakutana na Trisha, nikamuuliza, babe, hata hii matako ya Trisha huwezi tamani, ati nimeshaona mingi kuliko hiyo. Akaniambia hata mi nishadinya wasichana wengi hapa TikTok, ma celebrity waezi niambia anything. Nikamwambia sweetie, my last born, niambie hata mmoja mwenye umedinya. He, bwanangu akaniambia Mary Musyoka nimedinya.
Mba!
Nikamwambia babe, nionyeshe message. Huwezi niambia tu hivyo na hauna evidence.
Hakuna message.
Kuangalia simu. Oh, message ni mingi. Babe, umekeep hizo messages?
Mayo!
Eh, ziko. Ziko bado. So, in any case ametupeleka kotini, we have evidence walikulana.
Na mwanaume sidanganya kama msee anasema alikulana naye Musyoka naye ana hii ni aibu gani kama msee amesema mlikulana sikubali.
Yeah.
Yaani si umekuwa ukituambia my man my man, kumbe ashakula Musyoka.
Huyu ashakula kila mtu hapa TikTok.
Usikubali kunyang'anywa bwana.
But that is the past.
Mba.
But angeniambia mpaka nionyeshe message iliniuma.
Bali it's okay, yes I get. Lakini hamfai kupelekana kotini. Ushapelekwa kotini?
Ni lisiku asubuhi Abanji ndiye amenitoa.
Eh, si.
Si ndio huyo Vads?
Umeshashikwa?
Baada ya kukuangu na sister. Eh, si nimeshikwa asubuhi.
Hey. Cindy, pigania dudu. Dudu hii haipatikani rahisi, pigania dudu yako. Usitikie. Hata mimi siwezi kubali, nitakusupport hapo. Pigania dudu.
Alikuwa ameshikwa, alikuwa ametagetiwa hapo kwa roundabout akashikwa.
Kama dudu dudu, pigania dudu yako. Na mapolisi mwache kuingilia watu wanakulana TikTok, ikikuja kusema kama ni ukweli ni ukweli.
Cindy, haya, wacha ni coach Cindy, wacha ni coach Cindy. Na kabla ni mcoach naambia hawa watu, mlikula akaunti yangu mnifollow ama kama hamtaki mniambie. Nataka kuambia tena.
Wacha kufollow, wacha kugombana.
Okay, sigombani, wanifollow sasa. Sasa Cindy, fanya hivi. Kwa unasema Mary, usimalizie Musyoka. Alafu umuite, useme umpatie jina. Unaweza muita Chips Mwitu. Juu inaweza afodiwa na kila mtu. Unaweza muita Chips Mwitu.
Sasa unaona huu mjinga ameanza. Umeanza tena mbele ya watu.
Ameanza.
Ameanza nini?
Nitakupiga hata mbele ya bradhangu.
Kadama mpige, piga kadama.
Piga, gonga mwanaume, gonga Cindy na kusupport.
Gonga yeye.
Napenda venye wewe ni woman power, women power, kanyaka.
Gonga! Unajua wewe na Githaiga wote ni women, so na support.
Gonga. Na asitoke na asipeane hiyo duduni yako.
I am supporting women. I am
Mimi na support.
Habari zenu,
against women. I am against gender violence.
Mimi wa mama hoye, I'm against men anywhere. I'm against men.
Wamama hoye,
habari
Wa mama
Githaiga sema
zenu,
hoye.
Githaiga.
Hapo. Mali safi.
Githaiga na wewe Cindy.
Karibu.
Cindy na mali safi, nikisema mama hoye mnasema hoye. Wamama hoye.
We tukome. Mali safi karibu, kanyaga kwanza kioi kabla uanze analyzing.
habari zenu.
Hebu jaribu uone.
Okay, poleni mazee, mimi nilikuwa nimesuspendiwa Na nimerudi leo. So I want to take this opportunity, Githaiga, thank you so much.
We welcome.
Though hata kama uliwin hatujapatana, at least ulipewa opportunity ya kucheza game at least mboka, hata kama nilibaniwa na hizo account zote na hizo pesa zote.
Mboka ni boka, washana na ulibaniwa?
Yeah. Nilibani PayPal walinilimit na hizo pesa zote, but at least nilitoa ka 300 nikabaki kama 800. Hiyo mboka ilikuwa poa. Thanks so much. Hatuja meet kutoka hiyo saa. Kutoka hiyo saa nilissuspendiwa, ndio leo nimerudi. So
Kwani akaunti yako inatoaga mang'otole? Hiyo pesa ilibaniwa juu hiyo pesa.
we Githaiga nime
Githaiga sio kwangu, acha nikwambie. Mimi kwa birthday nilipata 500,000 coins na kupata hiyo 500,000 nilitoa 200,000.
Ha?
Hiyo ingine yote iko mpaka 180 days.
Eh?
Ya hata mimi yangu hivyo. So apart from that,
Simunioe. Yes, analyze.
thank you so much Githaiga and mmoja watu walikuwa wanafikiria after game tutacharazana and we are not tulipita hizo.
Kucharazana gani?
People were thinking after game tutacharazana. Aya, mimi mambo ya Cindy pia tunafanya analysis, si ndio? Cindy, watu wasikudanganye.
Ehe.
Kama lawyer Mary anataka demandation, please. Umoja kotini is not something easy. Hata kuambia sijui hiyo kitu ilikuwa kweli sijui nini. The problem itasema
Na kama ni ukweli mali safi, kama ni ukweli bwana ya Cindy alinyandua Mary Musyoka, na hiyo ndio Cindy alisema. The only time unaweza kuwa pabaya ni kama ulidanganya, na kama ni ukweli.
yeah. So pia msinini oh, I think kama lawyer ana demand something, ana demand maybe apology, just do that, hii story ishe. Mary Musyoka kama uko hapa, is that ikwangi personal like that? Mary, if you are here, it's not bad personal. Just sisi ni wazee wa TikTok. So Mary Musyoka, if you are here, you are my friend.
Mashosho.
Mary Musyoka, if you are here, it's not personal like that, please.
Yeah.
Mpeleke mutafute Cindy, usitake things all serious hivyo.
Take seriously.
That's how things work. Anyway, Githaiga, I hope uko poa.
Ngojea kidogo, bado niko poa. Wewe unaona niko poa, unaona kama nimeparara, nakunywa dawa, niko sawa, nakula vizuri, niko sawa, mimi nimenona. Kuna ingine bado mali safi.
Githaiga, before niende, umejua mtoto ya Chesoni ni ya nani? Mtoto ya ni Mansi ya Meru ni ya Chesoni.
Manzi ule wa nini wa Mombasa.
Mansi wa Mombasa. Unajua mtoto ni ya Chesoni na amekataa Chesoni asione mtoto.
Eh!
Muulize. Nilikuwa kwa filter.
Mba! Guy! Unajua wanakuwa marafiki.
Mtoto ya Mansi ya
Hata hiyo siku naambiagwa nilipenda Chesoni, ati nilikuwa nataka Chesoni. Walikuwa wanagusana na manzi wa Mombasa.
wacha nikwambie Githaiga.
Wacha nifunue leo.
Nilikuwa na pilka pilka yangu nikaambiwa hii story uliseni na ni Mansi wa Meru kama nasema uongo. Mtoto ya Mansi ya
Guy!
Hata wacha ni support mali safi. Unakumbuka siku nimekuja hapa nikakwambia kuna kitu nataka kukuambia kuhusu mtu mwenye amekuwa akikuattack wewe Githaiga?
Hadi ukaniambia uko na chai ya mtu anani attack, nikakuza Chesoni na huku niambia ni chai gani?
So wacha nikwambie nani hataki kuwakubali.
Yeah, nikanyamaza. Nilikuwa nataka kwa sasa imetoka kwa mtu mwenye hata sikuwa nimeongea.
So Mansi ya Mombasa
Mimi mali safi sikuongea na yeye.
Ah, pole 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 pole. This is a rot. Pole pole.
So Mansi ya Mombasa.
Moja moja, acha mali safi kwanza aseme, ehe.
So Mansi ya Mombasa hataki Chesoni. Chesoni analia kimoyo. Mbona mtoto wake asionyeshe mtoto wake? So mpaka manzi ya huyu nani, manzi ya Meru alidhibitisa mtoto amefanana na Chesoni. So mtoto ya manzi ya
Na huyu unajua huyu mansi wa Mombasa ashaita mtoto Chira na akampelekea shosho ya Chira. Na ujue Chesoni alikuwaga mzee wa Chira.
So that's the question we want to ask. I want to demand manzi ya Mombasa aseme apeleke awache baba aone mtoto.
Aache baba aone mtoto.
Mtoto ya manzi ya Mombasa ni ya Chesoni. Chesoni alinipigia akilia.
Eh?
So mpaka umejua wakati Chira walikuwa na bado ulikuwa kumbe tulikuwa nashughulika na suri ya Chira na manzi ya Mombasa na Chesoni wananyandwana kwa Airbnb.
Huonagi venye wanakuwaga wanashikana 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 wanashika hivi, ni kama hao ndio walikuwaga.
Mali safi mambo.
Unajua mansi wa Mombasa was, wacha nikwambie mali
Poa, mambo Cindy.
Mambo mali safi.
safi.
Poa.
Nataka nikuulize question. Kuna hata mwanamke asha demand mtoto wako, unaongeleanga watoto wa watu, hujai hata peana mimba na nimenyamaza.
Wacha na story ya mimba yangu, wacha niwape story.
Githaiga, wacha niwape.
Hapana, lakini mali safi hiyo naye ni ukweli.
Wewe Mali Safi, niko na chai yako.
Because lakini Githaiga ngoja, Githaiga.
Ngoja nikuulize. Wacha niulize Mali Safi chai yake pia niongezee kwa Cindy.
Githaiga kila mtu ajibu swali. Githaiga kila mtu ajibu swali. Mali safi unazeeka sana na una mtoto.
Sawa.
Utaenda kukufa kama utazikwa uwekwe kijiti kwa mkundu. Ni nini?
Mali Safi ako na mtoto, niulizeni.
Ako wapi? Leta, leta, leta.
Mali Safi, uko na mtoto?
Tutamlea. Yes.
Nisema tu ama niseme?
Ako wapi? Ako wapi au lete?
Unakumbuka msichana ulikuwaga unatandika mpaka watu wa plot wakashoot movie. Ulikuwa na kinyozi mpaka ukapeleka kwa maadhi.
Huyo ni gani? Hiyo naye ni uongo, leta evidence. Hiyo naye ni uongo.
Mali Safi, niko na chai yako hivi hivi.
Mamangu Githaiga.
Ulitandika msichana mpaka mtoto akapelekwa nyumbani.
Hiyo we Githaiga, hiyo wait.
Ulitandika bibi mpaka akiwa na miba. Is it true?
Githaiga, wait.
Uko na mtoto mkubwa karibu miaka 9, miaka 10. Mali Safi, are you swearing before God that God never gave you a child?
Hiyo ni hii ni bebe nini? Biblia iko hapa.
Lakini mali safi hata we
Biblia useme Mungu wangu,
Unabeba Biblia
tukubali hata huyu
may God
meaning you are impotent.
unaitandikwa na yeye.
strike my child
Eh?
Irabuoch.
dead kama sina mtoto.
Eh?
Irabuoch, midwa ting'o muma ni.
No.
Ibe chamrie kata ni
Lakini hiyo ni uongo. Githaiga, hiyo ni uongo.
No, lakini Githaiga the last time nakumbuka kesi, the last time nakumbuka kesi ya ngoja Cindy ngoja.
chamrie ni gi nyathini oluorie. Iwuoyi madichuo higni 30 kae ni da ting'o muma ni onge nyathi.
The last time nakumbuka kesi ya Mali Safi alikopa 10K ikabidi alipe na reverse. Sasa nataka kujua alizaa huyo mtoto ama mtoto alizaliwa na mwanamke?
Hiyo ni kitu kingine nataka kuuliza. Good, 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 good. Mali Safi, kuna claim ya pili. Mali Safi, kuna mtu anasemaga sana sana ati ulikopa mtu 10,000 akakuitisha akasema ulilipa na tako. Is it true?
Alipakwa Vaseline.
Hiyo chai iko huku chini ya maji.
Sasa mimi nawaletea choo ya Soni mnigeukia.
Ukapakwa Vaseline ukalipa na tako.
Alipakwa Vaseline, si ni kitambo nikikuita
Wait.
Ah, Kioi yako hapa amesema uzuri, amesema
Gloria.
Wache
Si nimekwambia ukweli.
ukisikia.
nimalize chai nilileta.
Kwa nini nakuitaka Gloria? Si ni kwa vile ulilipa 10,000 na reverse.
Maliza zote, maliza zote, Mali Safi usishuke, maliza chai zote.
Wacheni maliza
Ulipeana nyuma.
wache nimalize chai wache nimalize chenye nilileta. So Githaiga,
Ah, ongea, acha kwa yenye imekuleta hata si important.
wait.
Hii ndio important.
Wait, Peter Kioi ngoja.
Ah, Kioi, wacha Mali Safi analyze.
Peter Kioi, this is serious.
Kioi,
So
Okay, sawa.
wacha Mali Safi analyze. Venye umeanalyze sasa analyze,
Githaiga,
Okay.
atajibu maswali zake.
Githaiga, Chesoni alinipigia
Okay.
Endelea.
akicomplain.
Ehe, Chesoni alikupigia.
Chesoni is complaining Mansi ya Meru, Mansi ya Mombasa amekataa asione mtoto na mtoto amefanana na yeye, na mtoto alipata wakati Chira alipaswa, wakati walikuja Nairobi walikuwa kwa Airbnb. So Chesoni anasema anataka DNA, adhibitiza kama Mansi ya Mombasa, adhibitiza kama nini, anataka DNA. Mbona Mansi ya Mombasa ana nini na mtoto? So mtoto ya Chesoni mtoto
Ngoja. Ile siku, na hiyo ndio siku Mary Musyoka walikuja na Kioi Alfakir. Hiyo siku Manzi wa Mombasa walienda na Chesoni kwa Airbnb na tulikuwa tumetoka candle lighting ya Chira. These things are aligning.
Yeah.
Hiyo ni ukweli kabisa.
So
Kila kitu Malisafi anasema ni ukweli.
walilala.
Ina align, nimeona ina align.
So walilala, walikuwa naenda kukunywa,
Na Chesoni akakuja kusema nilimguza. Na hiyo siku alikuwa na Manzi wa Mombasa, walidinyana.
walikuwa naenda kukunywa, wana nini? Walikuwa naenda kukunywa, wanakwenda kulala pamoja kwa Airbnb hapa Nairobi. So Chesoni anapiga hesabu zake na hiyo miaka ya mtoto. Chesoni anasema hii mtoto ni yangu. Na Mansi ya Mombasa hataki kuweka ati Chesoni ndio baba. So Chesoni anataka haki. Nilikuwa kwa pelika pelika, Chesoni anasema anataka haki.
Manzi wa Meru anasema aje?
Mansi ya Meru pia alivizitiza mtoto amefanana na Chesoni. Mansi ya Meru, ulizeni ya Meru hapa. Mansi ya Meru can be witness.
Mpa.
Yeye ndiye anasema mtoto amefanana na Chesoni, amefanana na Chesoni.
Tuko na shemeji wa TikTok.
Eh? So
Tuko na shemeji wa TikTok.
Mansi ya Meru ndiye alijua hizi deal yote. Hawa kinyandwana nini. So hebu nataka mtafute Mansi ya Mombasa,
Mimi najua alikuwa pamoja.
mtafute Mansi ya Meru amejua hizi mambo yote. So Chesoni anataka haki.
Wacha tupige saa hii.
Hebu mpigie Mansi ya Mombasa.
Wacha tutajua haki saa hii.
Okay, Malisafi, I am concerned.
Saa hii tusikie.
Malisafi, I am concerned. Are you okay health wise? Like uko sawa kiafya?
Kwa nini?
Ni vile naona miwani yako imekuwa kubwa.
Hii ni ingine. Wacha tumalize nini? Pita, wacha kunichamba.
Okay.
Wacha ngojea kidogo tusikie kenye Juda atasema kuhusu maneno.
Ni sawa, pole basi, pole.
Guys, mnifollow.
Hello.
Sina account kama sina account.
Hello Junior, aje?
Poa, uko aje?
Niko poa.
We nakwambia we ndo mtu.
We, nimekuwa na drama.
Unanilenga lenga siku hizi but ni sawa.
Sikulengi my dear, si umeni-invite birthday. Imepita.
Imepita.
Guy Jude, unajua mi niliolewa my sister, niko na huku Isinya.
Uone. Silipita kitambo.
Sasa hiyo ndio imekuwa ikini keep busy. Unajua hizi lazima
Nilipiga namba ingine yako siku fulani nikitaka kupigia.
mtu akachukua.
Msichana akachukua.
Huo ni mzee wangu.
Akaniambia hiyo hayuko.
Ni mzee wangu atakagi simu yangu ikipigwa. We, niko na chai.
Aha, aha,
Mali Safi alinipigia simu.
aha,
Akaniambia ati Chira wetu kadogo ni katoto ka Chesoni.
aha. Mhm. Ah,
What do you think about that? Chesoni anapigia watu simu, anasema ati mtoto wa Manzi ni wake.
aha, aha. Eh.
What do you think about that? Hiyo kitu imenishangaza hadi saa hii.
Hatimaye, juu unajua hii mimba imeshikwa wakati huu msimu wa mazishi ya Chira.
Eh? Si ndio nasema hii mimba inaonekana ni kama ni ya wakati wa Chira.
Ah, ni hiyo time, si mean like hiyo time, ni hiyo time. Juu hata ukihesabu miezi zina kabisa kabisa.
Zina align.
Zina align vizuri sana. Vizuri sana.
Na mimi nashangaa. Unakumbuka there was this time tulikuanga ile siku tulikuwa Alfakir.
Eh,
Ni ile wakati bado the same same time.
yeah, si ni hiyo time sasa.
Sasa mimi hiyo time Chesoni anashindaga akisema nilimgusa whatever whatever, but kama walikulana na Manzi wa Mombasa na sasa ni 9 months later mtoto amezaliwa, there is a lot of alignment in this story.
Aha. Yeah, there is a lot.
Manzi anasema baba mtoto ni na Manzi, mimi nimeambiwa na Mali Safi amenicall akaniambia Githaiga, we need to go live and demand for justice.
Mimi sikuwa nimeisikia hiyo lakini sasa kama anasema hivyo. Aha. Ah,
What do you think about Manzi? Wewe kwako kulingana na wewe Manzi anasemaga baba ni nani?
aha. Sasa akisema anasema ni si online tunajua ni IVF.
Nia?
IVF yani ile ya kuwekewa.
Anasemaga ataliekewa ati ni lesbian.
Lakini sasa kuna ile ya nini? Kuna ile sasa ya real.
Anakula mkoko, hakuna mtu apedi boro. Hakuna hiyo kitu ni tamu, hakuna mtu apedi niambie.
So
Ehe.
sasa hapo sasa sijui nitasema aje.
Chesoni, Mali Safi alisema Chesoni called him.
Aha. Yes?
Chesoni called him.
Aha.
Akamwambia Mali Safi, I'm trying to demand for justice somewhere because kulingana na hesabu zangu, by the time I had Manzi wa Mombasa and the time he's giving birth to the kid, I think that's my kid.
Aha. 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 Mhm.
Alafu anasema marafiki wanamwambia huyo mtoto anafanana Chesoni. Wewe tushamuona, mimi sikuenda ile siku nilikuwa mnania. Tulikuwa tuende na wewe. Lakini sikuenda, sijamuona hata sikuja kwa memorial.
Mhm.
What do you think? Huyo mtoto anafanana Chesoni?
Aki sasa unajua mimi nikimwangalia sikuwa nimelinganisha hizo sura mbili but anaweza kuwa si wafanye DNA kama anajiamini.
Na Manzi kwa nini anakataa Chesoni aone mtoto?
Amekataa.
Mali Safi ameniambia Manzi amesema, ameniambia Chesoni analia, Manzi amekataa Chesoni aone mtoto.
Ah.
Na ndio maana anasema sasa utafanyaje DNA kama hata ukubaliwi uone mtoto?
We hapo ni tricky sasa.
Wewe ni rafiki ya Manzi, first friend. First friend. Ukiangalia huyo mtoto unaona kama tunalea mtoto wa Chesoni hawa.
Aha. Imagine siku hata akikumatch hizo sura akiwa alive.
Guy.
Maybe sasa nikimwangalia sasa next time nione kama nitamatch. Nitamatch hizo sura.
Hebu investigate tusikie.
Acha ni investigate chini ya maji.
Chini ya maji alafu niambie how are you doing though?
I'm okay.
How is your husband doing?
I'm okay.
Nilikuwa na Degwa na nikashtuka sana. Kwani bado mnaendaga na Degwa children's home?
Ah, si niko na new foundation ya kupelekanga maunga so nilikuwa nimemuinvite.
Ya kupeleka ugo unaita Degwa, kwani ni Degwa only? Kwani wewe sita wako?
Si nilikuwa nimeita watu wengi.
Uliniita?
Wewe mmoja wako kwanza ulini blue tick. Ha.
Pole babe. Ni kuolewa ni ndoa. Wacha nitajua, alafu wewe ni investigate eh?
Ah,
Alafu nitajua kunaenda aje.
sawa.
Sawa my dear. Thank you.
Okay. Bye bye.
Bye bye. Sawa.
Bye.
So Githaiga,
Yes.
Manzi ya Meru hataki tu kuongea. Amejua history yote. Amejua vile mimba ilipatikana.
Nimeria rice.
Yeah, amejua. Mimi si Jason ndiye aliniambia amejua. Amejua hii chai yote. Jason is crying. Jason is looking for justice. Jason is ready even the DNA. Jason anataka haki ya mtoto wake, mtoto akuwe na babake.
Hey. Nasi Manzi wa Mombasa apeana DNA kama mtoto na Chesoni tujue. Kwani ananyimana DNA?
Yeah. Because sisi tulikuwa busy Githaiga, tuko busy tunachangia Chira, wako busy kunyandoa na Airbnb hapa Nairobi.
Ilikuwa hata siku walianzana siku ya candlelighting, ile siku Chesoni alishautiwa na watu aka mpaka nikadefend yeye, tukaenda na yeye.
Yeah.
Hiyo siku Musyoka walikuja. Wacha nikwambie Chesoni, nani Mali Safi. Unakumbuka ile siku watu walienda Alfakir after candlelighting, walienda Paris. Sisi tulienda na komanda na wale wetu wa hii chama yetu tukaenda Green Spot. Kutoka hapo tukaenda Alfakir. Jatuka tunataka kushaganyaka na mshaganyo ya watu wengi. Kwenda Alfakir Kioi walikuja saa 9 usiku. Lakini Chesoni walikuwa wanagusana sana na Manzi wa Mombasa. Alafu kutoka hapo because hawako wanakaa around, unajua Chesoni akae around akasema ameshukua Airbnb. Kwa hivyo ni ukweli malikuwaga manakurana. Na lesbian anakuliwa. Hey.
Nashangaa. Chesoni amekuwa sijui nini.
Manzi wa Mombasa ni lesbian.
What happened? Because nani alikuwa anasema walikuwa walevi, walikuwa wanaenda kulewa nini, na lesbian alijua hiyo njia waje. That's the question. Walijuana hiyo
Wewe ashakuliwa na wengine wawili, ako na watoto karibu watatu huyo Manzi wa Mombasa. It's not a virgin.
Oh, kwa hivyo ni mkongwe kwa hii industry.
It's not a virgin, hata ma lesbian wanakuliwa, hakuna that strength. Hakuna, ako na watoto wawili, I know.
Oh. Hey, kwani yeye kama
Huyu ni watatu. Huyu Chira ni watatu.
kwani anaenda mpaka Rivers na mbele?
Na amemuita Chira, na amemuita Chira.
Wacha nikwambie, Chesoni amedhibitisha mtoto ni yake. Hata Manzi ya Meru nasikia aliconfirm mtoto amefuatana na Chesoni. That was there. Mwambie kama nani anataka nini akuja complain hapo, huyu Manzi ya Mombasa akuja aseme mtoto ya nani. Mbona hataki kusema baba mtoto?
Tunataka kujua, na acha nimpigie, kwani ako kwa Kakamega si ako hapa?
Pigie. Eh.
Acha nipigie Manzi. Wacha nipigie nisikie kenye atasema tusikie. Ah, huyu ni nani? Hello?
Hello, sasa
Poa sana.
uko poa?
Niko poa.
Dai, nitakusaidia aje? Naitwa Mary na kuna beshi yangu alikoniwa TikTok 95.
Eh? Acha watu wa kukoniwa. Nani anapenda namba yangu hiyo? Manzi wa Momanzi wa Mombasa. Watu wa kukoniwa mtanipigia baadaye. Mimi si DCI. Endeni mkaripoti council, wacha kunipigia. Go to report to police station. Mnaniripotianga watu wakikoniwa. Mimi ni con man already. Sasa mkiniripotia mute mali safi mute.
Hello.
Hello Manzi.
Yes.
Mambo?
Poa sana babe, niambie.
Poa sana mambo. How you doing?
I'm good. Ukanidanganya utakuja kusalimia mtoto wake wewe.
Nilishakanyikiwa, niliolewa.
Hey, hadi mtoto karibu amea meno.
Nikahama Nairobi nikaenda Isinya, niko Isinya, niko Kajiado. Kila nikiamka naona Maasai, hata wana suruali. I'm so happy here. Hata sikumbukagi kukuja. How are you doing though?
I'm good.
Manzi, kuna chai na tulikuwa tunataka kuclarify.
Mm. Mhm.
Ndio tuserve chai yenye haijaiva.
Uh-huh.
Mali Safi alinipigia simu.
Mhm.
Amepigiwa simu na Chesoni.
Yeah.
Chesoni is complaining
Mhm.
Baby Chira ni mtoto yake na utaki aonekane.
Mm. Uh-huh. Mhm.
Anauliza hata kama anaweza lipia DNA, maana anasema ile wakati ya Shira, ile wakati ya BNB maneno ilitendeka na akicount months anaona kama mtoto ni yake.
Mm. Yes. Hey. Okay, vile mi naweza sema, hey, siwezi kata anything kwa sababu by the way tulizunguka sana, tulizunguka na tulikunywa pombe sana na siwezi jua
Yes, Manzi.
Nasema aje? Lakini tunaweza tafutana.
Chesoni ni baba ya mtoto yako. Hapana, mtu anazima ajue mtoto wa baba ya mtoto ya nini yake. Manzi, wacha kunishaganya please. Nataka kujua.
Hapana, yeye akuje tu. Okay, tunaweza fanya hata hiyo DNA basi. Kwa sasa mimi sijui baba.
So twende, ujui baba? Manzi.
Kuna acha, wacha, ngoja.
Hebu kama ni kama
Manzi, ujui baba ya mtoto yako?
ah,
Manzi wa Meru ameconfirm mtoto ni kama anafanana na Chesoni.
mtoto mwenyewe sijui sasa hata hebu sijui ndawatumia siku yenye nitafanya face reveal mniambie.
Manzi, ulipea Chesoni?
Sijui.
Manzi, Chesoni ako na ball.
But nilikuwa mlevi, tulikuwa walevi by the way.
Ako na dudu, aweze ekelea urefi, ako na dudu.
Trust. Iko.
Iko size msa. We. Manzi, sawa, wacha kuongea sana.
But I don't think so. Ah, but I don't think so. Anaweza tunaweza fanya DNA kama na feel like. Cause mimi sinakwambia sijui hadi.
Ujui baba.
Ah,
Mtoto wako anaitwa nani?
Shira Junior.
Shira nani? Tuambie majina yake.
Brian.
Anaitwa Brian Shira.
Ah.
We, wacha kama tunalea mtoto wa Chesoni tuambie mapema mapema.
Kama ana feel like ni kweli, hebu tufanye.
Kwa hivyo Chesoni anasemaga nilikuwa na mguzaguza Alfakir, kumbe nilikuwa na mguzaguza na chemusha aende kusaa.
Hapana.
Wacha tutajua, wacha nitampigia nisikie.
Hebu mwambie kama ana complain tunaweza fanya DNA.
Mana complain, I was almost bringing this thing on TikTok. Malisafi anasema tuweke TikTok.
But angekuja, but in real life angenipigia simu juu ako na namba yangu Chesoni. And from hizo siku, kutoka hizo days hizo, I think tujakuwa na good nini sana. Tujakuwa tukiongea sana by the way.
Lakini mlikulana.
Hapana.
Okay, wacha nimuulize.
Sawa.
Kama hujui baba na ulikuwa mrefu hata huwezi jua.
So hebu ongea na yeye na umwambie anitafute mimi mwenyewe tuongee.
Sawa, wacha nimuulize sawa.
Okay.
Mba.
Hii story kuna ukweli.
Githaiga, kabla ukufe na umalaya, wacha nikupatie flowers zako.
Yes.
Because wewe hakuna kitu kingine itakuua, hata ugonjwa ikuui, utakufa na umalaya.
Hata ukimwi imeshindwa, labda umaraya.
Hata ukimwi haiwezi kukua mbweha. Wacha nikupatie flowers zako. You are a good team master. I am a team master, but let me tell you something, you are a good team master. Sasa umbwa koko unamwambia ati I was about to bring it on TikTok and we are already on TikTok. Sasa
Sitaki wajue. Wacha tusikie.
I was about to bring it on TikTok.
Wacha tusikie baba. Huyu ananichukia kama ghasia. Wacha tusikie kama atachukua simu yangu. Although ana hii namba.
Wewe guys, hebu ni follow guys, sina account ui.
Au nimpigie, wacha nimpigie. Nimpigie.
Pigia Chesoni tu. Pigia Chesoni.
Haya, sawa. Haya.
Sawa. Na we guys, tumeagree chai ni chai, mtu asiende. Mtu asiende kutuanika. Chai ni chai, mtu asiende kutuanika, tunapigia mtu. Washe watajikuta tu kwa Ankush. Please.
Chesoni, wacha
Haya, pigia Chesoni. Naweza jua kama ako hapa. I am very able to know. Hayuko hapa? Okay.
Lakini wamesema Malisafi ako na ulimi refu na kadot. Pole.
Hello Chesoni.
Eh, poa.
Chesoni, mambo? Nikuulize.
Eh,
Ile story ni life yangu imerudi leo.
eh.
Ile story nipeleke TikTok.
Lakini sasa si wewe nilikwambia useme na ujanja, useme ni kama mimi. Yaani wewe sema ni kama mimi sijui yani.
So life yangu imerudi leo nini nataka kwenda live kitu saa 1.
Ni sawa.
So niseme aje? Niende niseme ulipeana mimba au shida niseme aje?
Wewe sema una chai na hii chai ni legit.
Ehe. Ehe.
Umeona?
Eh.
Useme huo mtoto wa manzi wa Mombasa hakupata na hiyo njia anaambia nayo watu.
Eh. Eh.
Useme alipewa mimba na mwenye alimpea mimba unamjua, na useme unashuku ni Chesoni.
Eh. Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Alafu uone atarespond aje.
So wewe shida ni wewe unataka haki ya mtoto ama
Mimi nataka kama mtoto ni wangu nipewe ni mlee.
eh.
Simple. Sitaki mtoto wangu awe kwa social media. Umeona?
Eh.
Na kama mtoto ni wangu anipe. Hivyo tu ndio mimi nataka.
Eh. So wewe unataka haki ya mtoto.
Eh,
Okay, sawa. Wacha nita life yangu imerudi leo.
Haya, sawa, wewe cheza kama wewe.
Aya, so mtoto wewe uko sure mtoto ni wako?
Niko sure 100%.
'Cause nilikuwa nataka kuuliza Manzi ya Meru hii about his story.
Muulize,
Amejua hii story mpaka amejua mtoto amefanana na wewe.
anajua haki ya Mungu, hata niko na matext.
Okay.
Ah.
Haya, sawa. Asante.
Kabla Team Master aongee, nataka kupeana flowers.
Analyzini, siongei, sijui kuzalisha.
These flowers, these flowers I'm giving to Chesoni.
Ongeeni. Hii ndio wasasi.
A father will always demand for the kids.
Yeah.
Na
Yeah, that is Chesoni is good.
I'm giving flowers to Chesoni, hata kama ilikuwa amepigiwa off guard na ananichukia na ameniblock. A father is a father. Let me tell you something, he is a good father. Hata tunamchamba aje, he is a good father.
Yeah.
Ukiona mtu anafuatilia mtoto wake mpaka na sudo, ujue anampenda. Chesoni, these flowers goes to you. Thank you so much. You represent us so well. You are a man enough. And let me tell you something. Chesoni, I salute you. We can serve tea. And let me tell you about kids, it goes far. Let me tell you, I'm trying to reach my kids so far. Nimejaribu, nimeshindwa. Na ni ule niko nayo na nimekubali.
Wagani wewe na wewe ulidanganywa uko na mtoto na uko na mtoto ule alikufa.
No, mimi niko na watu wawili, wacha nikwambie niko na watu wawili.
Siduna, wewe acha kutuambia.
Githaiga, wachana huyu alikuwa watatu.
Wewe Siduna, ungidanganywa uko na Siduna.
Chesoni, tulia Githaiga, juu hujazaa bado, tulia. Wewe nataka upewe mimba utulie.
Okay.
So relax.
Niko nayo.
So mimi niko na watu wawili and I know them. So hauna mimba wewe, tulia. Na uko na mimba na bado uko na side banks. Kino wewe. So
Endelea, endelea, endelea tusikie.
relax. So a good father is a good father. Chesoni, wacha tumpe maua yake guys. Wacheni tumpe maua yake. He is a good father.
What Chesoni demanding? Chesoni is demanding mtoto ni wake even ako ready for DNA.
Yeah. Kama Chesoni, kuna wanaume wamepostiwa hapa nje kama mali safi, wamepostiwa kama the way, ile vitu mbovu yenye wazazi wamepatia watoto wao. Ndio unajua mali safi umetokea kwa hiyo kitu. Wewe na chicha. So Chesoni will not be amongst them. So Chesoni and Malisafi, you are good. I'm giving you flowers, Malisafi. Patieni mtoto haki yake. Wacha alelewe na baba yake. Thank you.
So Mansi ya Mombasa, kama uko hapa please, umpe tu mtoto babake ajulikane. This what Chesoni want, please. Umejua mimi by the way, Chesoni poa ni mimi nimejileta hii story hapa because ni haki yako. Hata vile ulikuwa nataka nikuje na mpango, hii ni kitu haki yako unataka. Hata nisiposema saa hii itakuja. So ni haki yako unataka. Mansi ya Mombasa pia amechanganyikiwa juu baba ya mtoto na mtoto amefanana na Chesoni. So please Mansi ya Mombasa, if you are here please. Nani Mansi wa Meru, we ni rafiki, unaweza waleta watu pamoja wapelekwe DNA mtoto kama ni ya nini, lakini mtoto inzitika ni ya Chesoni, hata amefanana Chesoni amejua mtoto amemfananana. So guys, hiyo ndio kitu yenye iko. So wajua Githaiga, wewe ndio unajua vile utasema hii mambo mtanini mambo vile Mansi ya Mombasa atakuja aseme hii mambo.
Hiyo ni chai yako, mimi nitapeana news, nitapeana update kesho, lakini hiyo ni chai yako my dear. Wewe ndio ulipewa hiyo chai, sitaki aone kama tulimpigia.
Yeah, so
Anipendi hata mimi Chesoni is my enemy.
No, hapana, Githaiga, you are wrong. Githaiga, you are wrong. Let me tell you something, eh?
Chesoni anipendi, siwezi peana chai yake.
Because it's your ngoja. Because it's your platform, eh? Fanya hivi, you don't love Chesoni. Love the kid. We don't have to love each other.
I don't hate Chesoni, he hates me.
Thank you. Okay. Fanya hivi, tafuta njia ambayo huyu mtoto na mama yake na Chesoni watarudiana, wale mtoto in a decent way that baba yake hata ikuja kuwa appointed kwa social media in few years to come. Mtoto sio masikio ati amei. So mtoto atamea na ataona hizi lives. Na juu leo tumekuja hapa, isikuwe tu all about kumchamba mtu na kumwacha hivyo. Wache tufanye kitu ambaye in future itakuja kuonekana Githaiga at once did something even if somebody hated him. Fanya hivi.
Githaiga, I'm giving you this duty. Make sure you reach out to a person that you may know at a rich manzi wa Mombasa. Ahakikishe baba yake ameona mtoto na wamelea pamoja. Hatuna haja ya kuchangia mtoto mwenye baba yake ako hai, because tumechangia azae na ni kwa platform yangu. Tumechangia azae kwa platform yangu.
Mimi nakumbuka hakuwa na pesa ya maternity na shagaa mtoto wa Chesoni hakuwa na pesa ya maternity.
Yeah. So no need for us kuchangia chakula tena na kumlea na shule. Wacha amlee, wacha amweke kwa heshima. Na Malisafi, I'm giving you these flowers. Thank you for bringing this up because maybe manzi wa Mombasa angewele.
Hawa watu wanasema ngojea kidogo Kioi Kioi. Kuna watu wanaandamana comment section wajiga kama kitu ingine. Hawa watu wa up Mwiti, that is a fake Mwiti. Hakuna Mwiti ako na followers 138. Hata nyinyi tumieni akili. Unaandika up Mwiti na mwenye kwa guest ako na followers 138. Simtumie akili, wacha kushinda ukiandika up Mwiti na si yeye. Washeni kukua wajiga. Here we are.
Comment section, kama wewe ni mwanamke na unaandika up Mwiti, you should be thinking about your husband.
Okay, tuendelee. Imagine ako na watu 100, ako na followers 138 na mtu mama mkubwa anaandika hapo Mwiti.
Thank you.
Tuendelee sasa.
Okay, so Malisafi mzuri. At least this is not an expose. Let's be honest, Malisafi and Githaiga. This is not an expose. This is reality of life. Kama baba ya mtu amekubali publicly, mimi ni baba ya fulani, nataka ni mtoto wangu nimlee, naomba nimlee. Ujue huyo mtu anapenda watoto. Ni ngumu sana kupata wanaume wenye wanapenda watoto this era. Ni ngumu kupata mwanaume mwenye ako supportive this era. Aibu iko, lakini mtoto asiye kuaibisha because hujui huyo mtoto atakuwa nani. Watoto wengi ndio wamesaidia mafamilia zao. Hata hii comment section niko sure ni watoto wengi wamesaidia familia yao. Nyinyi wenye mna comment, wewe ndio mtoto wenye umekomboa familia yako. Sahii uko US, uko Kenya, uko Germany, uko wapi, umesaidia familia yenu because wewe ni mtoto. Mtoto anakujanga na sahani yake, na sahani haikuangi na mboga na ugali, inakujanga na pesa pia. So niko sure wewe comment section umeisaidia familia yako, na wakikutusi na wakikudharau, wacha mtu alee mtoto wake. Na saa hii ni wakati mzuri kwamba let us raise a TikTok that si chai peke yake, it is a chai with productive things. Wewe Malisafi, nimekupea maua yako na nimepatia, abarikiwe sana na muishi miaka mingi.
Aya, thank you so much guys. Guys, mi account yangu imerudi leo. Tutaendelea kama kawa and kama hujanifollow unifollow, account yangu imerudi leo guys. And first of all, I want to take this opportunity to appreciate, to thank watu wamekuja, hata kama Githaiga alinishinda, watu walikuja kunigift, watu walikuja kunisupport. Thank you so much. I really appreciate. Githaiga is my brother and we are brothers and brothers and sisters. Githaiga sijui ni sister au brother, but Githaiga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.